Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, natumai mko wazima na karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo tutaweza kujifunza mada ya sarufi kwenye mada ndogo uakifishaji. Tutajifunza namna ya kuakifisha. Je, nini maana ya kuakifisha? Uakifishaji ni matumizi ya alama za kuakifisha katika sentensi. Basi inakubidi wakati ambapo wewe unaiandika sentensi uweze kuiakifisha. Basi tutajifunza ama tutaweza kusoma alama tatu ambazo ni za kuakifisha, ama njia tatu ambazo twaweza kuakifisha sentensi zetu. Basi ni vyema uweze kufahamu ya kwamba uakifishaji ni matumizi ya alama za kuakifisha katika sentensi. Wakati ambapo wewe unaakifisha sentensi yako, utakuwa umeweza kuandika sentensi ambayo ni sahihi, ndiposa mtu ambaye anaisoma sentensi ile aweze kuielewa. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo kila wakati unapoandika sentensi uweze kutumia alama za kuakifisha. Kwa hivyo tutaelewa kwamba uakifishaji ni matumizi ya alama, za kuakifisha katika sentensi, Na tukianza na ya kwanza tutatambua ya kwamba wakati ambapo unatumia herufi kubwa, matumizi ya herufi kubwa. Kumbuka kwenye somo letu la hapo awali tuliweza kujifunza matumizi ya herufi kubwa, na tulijifunza ya kwamba wakati ambapo unaandika sentensi ni vyema uanze sentensi yako kwa herufi kubwa. Kwa hivyo tutasema herufi kubwa hutumiwa mwanzoni mwa sentensi. Hutumiwa mwanzoni mwa sentensi. Tutaweza kupata mifano baadaye. Kisha tupate ya pili, tuna kikomo. Kikomo alama yake ikiwa vile. Kwa hivyo kikomo hutumika wakati upi kwenye sentensi? Kikomo hutumiwa mwisho wa sentensi kama nilivyotumia pale na pale. Hii ni alama ya kikomo. Kwa hivyo ni vyema wakati ambapo unamaliza sentensi yako uweze kuweka alama ya kikomo, ili mtu ambaye anasoma sentensi ile aweze kusoma akijua kwamba sentensi hii imefika pale ndiyo mwisho wake. Kwa hivyo tutasema hutumiwa mwisho wa sentensi. Hutumiwa mwisho wa sentensi. Kisha alama ambayo tutajifunza nyingine ambayo ni ya tatu inaitwa alama ya kiulizi. Alama ya kiulizi. Alama ile inaandikwa vile, alama ya kiulizi. Je, alama hii inatumika vipi ama wapi? Alama ya kiulizi ni alama ambayo inatumika mwisho wa swali. Wakati ambapo unauliza swali, pale mwisho unaweka alama hii. Ndiposa mtu ambaye anaisoma sentence ile ama swali lile aweze kutambua kwamba lile ni swali. Kwa hivyo tutasema hutumika baada ya swali au mwisho wa swali. Baada ya swali ama ukipenda mwisho wa swali. Mwisho wa swali inaitwa alama ya Kiulizi. Kwa hivyo tutaweza kupata mifano ya sentensi ambazo tutaweza kuwa tumeakifisha. Mifano, tutapata mifano, na tukianza na mfano wa kwanza, aeropleni imetua. Kwa hivyo tutaanza kwa herufi kubwa, aeropleni imetua, kisha tuweke alama ya kikomo. Aeropleni imetua, tumeanza kwa herufi kubwa na vile vile tukaweza kuweka alama ya kikomo. Kisha sentensi ya pili, Pendo ana pikipiki. Pendo ana pikipiki, alama ya kikomo, maanisha kwamba sentensi ile imefika mwisho. Kwa hivyo pale tuna Pendo P ambayo imeanza kwa herufi kubwa na vile vile pale tukaweza kuweka alama ya kikomo. Kisha sentensi ya tatu, jina lako nani? Jina lako nani? Kwa hivyo lile ni swali, ndiposa tumeweza kuweka alama ya kiulizi, na vile vile utatambua ya kwamba sentensi hii imeanza kwa herufi kubwa. Tutakuwa tumeakifisha sentensi ile sahihi. Kisha tupate mfano wetu wa nne, tukutuku yako inapendeza. Kwa hivyo tuna herufi kubwa, tukutuku yako inapendeza, inapendeza. Kisha tuna alama ya kikomo. Maanake ni kwamba sentensi ile imefika mwisho na pale tumeianza kwa herufi kubwa. Mfano wetu wa tano, Rukwama imesimama. Tutaanza kwa herufi kubwa, Rukwama imesimama. Kwa hivyo pale tutaweza kumaliza sentensi ile kwa alama ya kikomo. Maanake ni kwamba sentensi hii imeweza kufika mwisho. Kisha mfano wetu wa mwisho ambao ni wa sita, unaishi wapi? Unaishi wapi? Manake lile ni swali, kwa hivyo tutaweka alama ya kiulizi, alama ya kiulizi, na vile vile utatambua ya kwamba sentensi hii tumeianza kwa herufi kubwa. Unaishi wapi? Basi natumai kwa kutumia mifano hizi utaweza kuelewa namna ya kuakifisha sentensi yako, ndiposa sentensi yako iwe sahihi. Nami baada ya hapa ningependa kukupa zoezi ambalo nawe utaweza kuakifisha sentensi ambazo nitakupa. Zoezi, na tukianza, akifisha sentensi hizi. Akifisha sentensi hizi. Na sentensi ya kwanza, wewe ni mgonjwa. Lile ni swali, wewe ni mgonjwa. Kwa hivyo utajua namna ya kuakifisha sentensi ile. Sentensi ya pili, Amina anapendeza. Amina anapendeza. Utakifisha sentensi ile. Sentensi ya tatu, tuheshimu wakubwa wetu. Tuheshimu wakubwa wetu. Utakifisha sentensi ile. Sentensi ya nne, Biblia ilisomwa. Biblia ilisomwa. Na sentensi ya tano ambayo ni ya mwisho, Unapenda mchezo upi? Unapenda mchezo upi? Unapenda mchezo upi? Lile ni swali, kwa hivyo utajua namna ya kuakifisha. Na baada ya wewe kulimaliza zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sarufi kwenye mada ndogo uakifishaji. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.